Karibu katika Teachkrest. Tutaka kuangalia na dhana za kimsingi katika lugha. Dhana ya kwanza ni umilisi. Umilisi ni ule ujuzi alionao mzungumzaji asilia au msikilizaji asilia kuhusu kanuni au sheria zinazotawala lugha yake na zinaongoza mazungumzo na huwa zimo akilini mwake. Ujuzi huu alionao mzawa katika lugha yake humwezesha kumudu lugha na hivyo haupatikani katika kujifunza darasani, ila ni kule kuwa na uwezo wa kuzua ama kuzalisha na kuelewa sentensi nyingi zisizo na kikomo, hata zile ambazo hajawahi kuziona. Aidha pia kutokana na umilisi, mtu anaweza kutambua sentensi zilizo na maana sawa. Kwa mfano nikisema Maria amempiga Juma na sentensi nyingine iseme Juma amepigwa na Maria. Sentensi hizo zina maendelezo tofauti lakini zina maana sawa. Pia huweza kutumiwa kutambua muundo wa sentensi kama vile ngeli. Unaweza kutambua aina mbalimbali za sentensi. Je, ni sentensi swalifu, ni sentensi arifu, ni kanushi na kadhalika. Pia unaweza kugundua utata wa maana. Kwa mfano, niletee mbuzi. Ninaposema niletee mbuzi, je, namaanisha mbuzi mnyama au namaanisha mbuzi ya kukuna nazi? Aidha pia kuna kutambua sentensi zilizo sahihi kisarufi na zisizo na utendaji. Pia kutokana na umilisi, mtu anaweza kuwa na utumizi au usemaji wa lugha ya mzungumzaji kwa kutumia umilisi wake katika mawasiliano ya kawaida. Na jinsi mzungumzaji hutumia lugha maishani mwake kutegemea mambo kama vile maumbile, umri, mazingira. Kwa mfano tunajua kama ni kutumia umri, inakuwa ni mtu aliye na umri mdogo kumwamkua yule aliye na umri mkubwa. Pia tuna jinsia, muktadha. Pia pana dhana inayoathiriwa na vikwazo vya kisaikolojia na kifisiolojia, pakiwemo uchovu, furaha. Mtu akiwa mrefu labda atakuwa anapayuka, atakuwa lugha yake haina usarufi, tuseme ina utosarufi. Pia labda mtu anahamaki, atakuwa anaongea kwa haraka. Pia labda mtu amesahau, ule usahaulifu huenda ukamfanya apungukiwe na msamiati. Pia inaweza kuwa ni mtu ameishiwa na pumzi, hivyo kusema neno lisilokusudiwa. Pia pana matatizo ya kimatamshi. Pia kuna utunzi wa kisentensi kimakosa na hivyo kubidi kurekebishwa. Sasa kulingana na Ferdinand de Saussure, mtaalamu huyo anaona kwamba pana istilahi tatu za Kifaransa zinazoingiliana na maana ya neno lugha. Moja ni language, akisema ni jumla ya ishara zote zinazotumiwa na binadamu ama uelekevu wa lugha unapatikana katika wanadamu wote. Pia anasema kuna lang ambao ni mfumo lugha na ni mfumo wa dhania unaotumiwa na jamii fulani. Hivyo huwa ni asasi ya inayoridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na mtu ana uwezo wote wa lugha alionao binadamu umehifadhiwa akilini na hujumulisha ishara maneno. Pia Ferdinand de Saussure analeta istilahi ya tatu ambayo ni parola ama utendaji ama utumikizi. Hapa tunaangalia hali halisi ya kuzungumza na usemaji unaofanywa na kila mtu. Kile kilichotendwa na tunayorithi, matamshi halisi na kadhalika. Labda kuna tanbii pale. Utendaji wowote si kiwakilishi sahihi cha mfumo lugha alionao mzungumzaji kutokana na udhaifu wa maumbile ya mwanadamu. Hivyo haipaswi kutumika katika utafiti. Istilahi nyingine ambayo tunaweza kuiangalia baada ya utendaji ambayo utendaji ambapo tumeona matumizi ya lugha katika muktadha halisi na pia tumeona umilisi kama ujuzi alio nao mzungumzaji. Pia tuna lafudhi. Ha? Lafudhi ni upekee wa mtu kuzungumza kutokana na maumbile katika ala za sauti, lugha anazozizungumza.
Na pia athari ya lugha ya kwanza, the accent. Hiyo tunaweza sema ni namna ya uzungumzi unaohusishwa na mtu binafsi unaomtofautisha na wengine. Hivyo inaleta tofauti ya mtu na mwingine na bila ya kuona na kumtambulisha kijiografia au kijamii. Sifa hii huweza kubadilika katika vipindi mbalimbali vya maisha ya mtu. Labda nimeenda Amerika, naweza kuenda pale ukapata naweza kutumia kuongea Kiingereza cha pua. Labda nimeenda pwani, utasikia nikianza kutumia lafudhi ya kipwani, labda njoo hapa, nataka unimegee ugali, na kadhalika. Hivyo uwepo wake hudhihirisha kuwa pana mfumo fulani wa kiisimu unaohusishwa na kila mzungumzaji na kila mtu ana mtindo wake wa kipekee wa lugha. Kwa mfano hata unapowasikiliza tuseme watangazaji katika redio, unaweza jua huyu ni fulani anazungumza. Kwa sababu gani? Unatumia lafudhi. Haya, pia tuna istilahi nyingine ambayo inaitwa lahaja. Lahaja huwa ni uzungumzi wa jamii na hutokana na mabadiliko katika vipindi vya maisha na hudhihirika katika tuseme tu jamii tofauti tofauti za kijamii. Tuangalie wanayosema wataalamu wengine. Mtu kama Masamba na wengine wanaona kwamba lahaja ni mojawapo kati ya vijilugha ambavyo huhesabika kama lugha moja, japo zinatofautiana katika baadhi ya vipengele haswa sarufi, fonolojia, msamiati na kadhalika. Kwa mfano katika Kiswahili tuna lahaja kama zaidi ya 15. Kuna Kiamu, Kipate, Kimtang'ata. Hayo yote huwa tunaona ni vijilugha na huweza kubadilika. Kwa mfano moja utapata labda katika lugha ya katika lahaja ya Kiamu ambayo ni lahaja inayozungumza kule sehemu za Lamu, utapata wanasema ni moya. Mwingine labda badala ya kusema damu aseme ngeu na kadhalika. Pia kuna Msau ambaye anaona kwamba lahaja ni aina ya uzungumzaji katika jamii inayozungumza lugha moja ambao hutofautiana kimsamiati, kifonolojia, kimofolojia na kwa nadra sana kisintaksia. Alabu aina hii ya uzungumzaji haitatizi mawasiliano. Kwa mfano unapata katika jamii ya Kalenjin, tuna Wanandi, tuna Kipsigis, kuna Pokot, Kitiriki, lakini wote wanaweza kuelewana hata kama ni Kisamburu. Licha ya kwamba kuna tofauti za msamiati hapa na pale, bado wanaweza kuwasiliana. Hivyo tunaona lahaja ikiwa sehemu moja ya mgawanyiko wa mkondo wa lugha fulani ili kudhihirisha kuwa pana tofauti fulani zinazopatikana katika lugha. Kwa mfano Kiswahili tumesema kwamba pana Kimvita, Kinguja, Kimrima, Kiamu, Kipate, Kimtang'ata, Chibalanzi, Kibajuni, Kisiu, Kipate, Kishela na kadhalika. Hayo yote. Na katika Kiluhya utapata kuna Kibukusu, Kihayo, Kimarach, Kisamia, Kiwango, Kinyoro, Kilogosi, Kidako, Kisuha, Kikabras, Kisoksio, Kitiriki, Kitachoni. Unaona hayo yote. Hivyo ubora wa lahaja hutegemea hadhi inayopewa kuliko nyingine kwa sababu za kijamii au sababu za kisiasa. Kwa mfano, pamoja na tofauti hizi, tunaona kuwa panaweza kuwa na mabadiliko hadi pasiwe na maelewano kati ya watu wa lugha moja na hivyo kutojielewa, kama vile Kilatini. Hivi sasa unapata kuna Kihispani, kuna Kireno, Kifaransa, Kiitaliano na hayafanani tena licha ya kwamba yalikuwa na asili moja.
Hivyo katika lahaja tunaangalia jinsi inavyozuka. Kijilugha hicho huweza kuzuka kutokana na vizuizi vya mawasiliano kama vile vizuizi vya kijiografia, labda kuna milima, kunaweza kuwa na mito, bahari na kadhalika. Wakati mwingine huwa ni vizuizi vya kisiasa hata kijamii, na hivyo kuleta ule kuzuka kwa lahaja kutegemea wakati, umbali, uchumi, elimu na kadhalika. Na kutosambaa kwa mabadiliko ya matamshi, sarufi na matamshi na msamiati huletwa na kizazi kipya baada ya kuridhishwa lugha hiyo, hivyo basi kutokea kwa lugha tofauti. Kwa mfano utapata hata kwa Kikisii kuna Kikisii cha kawaida, kisha kuna kile cha Abagirango. Utapata labda kama mahindi, mwingine atasema chivando, mwingine aseme ebituma, mwingine labda ni panga, mwingine hata omoro, mwingine aseme ebeti. Hivyo unaona jamii inaridhishwa na hivyo kupelekea tofauti hizo. Je, kuna tofauti kati ya lugha na lahaja? Tunaona katika kusikilizana lahaja watu huelewa wanapozungumza licha ya tofauti hiyo. Lakini kama ingekuwa ni lugha tofauti, hapana maelewano kabisa. Katika lahaja tukitumia kipengele cha usanifu, tunaona kwamba lugha huwa na maandishi maalum. Lakini katika lahaja matumizi ya aina moja ya maandishi huweza kutofautiana na yale ya kimaongezi. Na pana vipashio visivyo vya kiisimu kama siasa, utamaduni huweza kuathiri lahaja, lakini katika lugha vipasho hivyo huwa ni tofauti. Haya. Hii nyingine ni jumuiya lugha. Hapa kulingana na wataalamu kama Yule anasema ni kikundi cha watu ambao wana kaida, sheria na matarajio ya pamoja kuhusiana na matumizi ya lugha. Lyons naye anasema kwamba ni jumuiya lugha ni jumuiya ya watu wanaotumia lugha au lahaja moja. Kuna wataalamu wengine kama Hockett, Bloomfield ambao wana maoni yao pia. Na hivi tunaweza sema kwamba pia kuna ambao wanaona kwamba lugha zote huifasiri jumuiya lugha kama kikundi, kundi la watu wanaowasiliana moja kwa moja au kwa njia nyingine kupitia kwa lugha moja. Hivyo basi na ni kutokana na kigezo cha mwingiliano wa mara kwa mara. Kuna wengine kama Hymes na Halliday ambao wanaona ni muhimu kuwa na jumuiya lugha. Kwa nini? Inazingatia sheria pamoja na uzungumzaji na ufasiri wa matendo ya uzungumzaji. Hivyo ni kusema kwamba katika jumuiya lugha ni kikundi cha watu wanaoishi, yani wanaohisi kuwa wao ni jumuiya pamoja. Na Labov yeye anaona kwamba ni mielekeo ya lugha na thamani za watu kuhusu mitindo ya lugha na matumizi. Baadhi ya sifa za jumuiya lugha ni kwamba ni kundi la watu mwanzo, watu wanawasiliana kwa lugha moja, watu ambao wanaishi katika eneo moja au maeneo tofauti ambapo pana mtagusano. Pia kuna watu walio na mwelekeo sawa kuhusu lugha na mwisho ni watu wenye utamaduni sawa. Labda tuangalie kwa haraka sana uwili lugha na wingi lugha. Uwili lugha ni nini? Lugha kimsingi ni uwezo wa kutumia lugha mbili na uwezo kutokana na ni uwezo wa kutumia lugha mbili kutokana na ndoa mseto, ujirani wa makabila, labda unaishi karibu na jamii fulani unaweza kuanza kuzungumza lugha yao. Huweza kutokana na sera za lugha za wakoloni. Mfano ulikuwa unajua lugha yako ya kwanza lakini ilikuwa inabidi ujifunze lugha nyingine ndipo waweze kutawala. Pia kuna sera za lugha za nchi.
Huenda pakawa na mavamizi, dini, kwa mfano unaishi Kenya na wewe ni wa dini ya Kiislamu, huenda ukajifunza Kiarabu. Wengine wanaweza, kama ni wewe ni Mkristo, huenda ukajifunza Kigiriki au Kiebrania. Pia kuna shughuli za elimu, udiplomasia na hata uchumi na biashara. Wataalamu wengine wana maoni kuhusu dhana hiyo. Kwa mfano Bloomfield anasema kwamba uwili lugha ni umilisi kamili wa lugha mbili kama alionao mzao wa lugha. McKay yeye anaona ni matumizi ya lugha mbili, moja ikichukua nafasi ya nyingine katika miktadha mbalimbali. Haugen naye anaona kwamba uwili lugha huanzia pale ambapo mzungumzaji wa lugha moja anaweza kutoa kauli kamili na zenye maana katika lugha nyingine. Hivyo ni kusema kwamba mtu ana uwezo wa kutafsiri. Pia kuna uwili lugha, hivyo ile bilingualism ni hali ambapo mtu anaweza kuzungumza lugha mbili na huzingatia mambo muhimu kama ifuatavyo: kiwango. Mwana uwili lugha anahitaji kuwa na ustadi sawa katika lugha ya pili kama alionao katika lugha ya kwanza. Ukiangalia kigezo cha dhima, unaona ruwaza ya uwili lugha hubadilika kila mara kulingana na kazi itakayotendwa na lugha hiyo iliyochaguliwa kutumika kama vile kujieleza. Labda unakuwa unaandika insha, unaweza amua kuandika kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kifaransa na kadhalika. Pia tunaweza kutumia jambo la uingiliaji. Je, pana hali ambayo ukiukaji wa kaida katika lugha hutokea katika mazungumzo ya wana ile lugha kutokana na kujua lugha zaidi ya moja. Ukuja kuziona katika code switching. Pia kuna uwezo wa kubadilisha ambapo mzungumzaji hubadili mazungumzo kutoka lugha moja hadi nyingine. Na tuna aina tofauti tofauti za uwili lugha. Kwa mfano tuna uwili lugha sawia. Hapa ni pale ambapo mtu ana uwezo wa kuzimudu lugha mbili sawa sawa. Pia kuna uwili wa kupendelea. Hapa unapata mtu ana uwezo wa kumudu lugha zote mbili, lakini ana mwegemeo wa kuonea fahari lugha moja kuliko nyingine. Pia kuna uwili lugha kupokea. Hapa mtu anajibu lugha moja kutumia lugha nyingine. Labda umemsalimia kama ni mtoto, how are you? Anakwambia poa. Pia kuna uwili lugha uliolala. Hapa ni hali ya kuwa ugenini na kulazimika kuisahau lugha yako kwa muda. Labda umeenda mahali ambapo watu hawatumii lugha yako ya kwanza na hivyo huenda ukasahau. Una hata na ni kwa muda mfupi tu. Pia kuna uwili lugha mtu. Hapa ni hali ya mtu, hali ya lugha moja kumezwa na kufifia na kutotumika tena. Labda umeenda mahali na umeamua kugura pale kabisa hurudi tena. Pia tuna uwili lugha sambamba. Hapa ni kujifunza lugha mbili kwa wakati mmoja katika muktadha ule ule ambapo lugha hizo hutumiwa pamoja. Na huweka maana moja katika majina mawili tofauti. Majina huunganishwa na kusimamia dhana moja. Na huwa pana seti moja ya maana iliyounganishwa kwa mifumo miwili ya maana. Pia kuna uwili lugha mfuatazo. Hapa ni pale ambapo kila lugha huhusishwa na muktadha tofauti na mafunzo yake ya fikra hukuzwa kwa njia tofauti. Pana seti mbili za maana zilizounganishwa kwa mifumo miwili tofauti ya kiisimu, na kila neno lina maana mahususi. Hayaunganishwi akilini kama dhana moja. Je, pana athari ya uwili lugha? Mwanzo, pana uwezekano wa kukopa maneno, pana uwezekano wa lugha moja kufa au kupotea kabisa. Pia pana uwezekano wa kubadilika kwa muundo na msamiati wa lugha baada ya muda mrefu. Na pia wazungumzaji wa lugha huweza kuhamia lugha ya pili.
Na pia pana uwezekano wa sarufi mbovu kutokea kwa lugha moja au zote, kwa sababu unapata lugha zingine zina sheria au sarufi zinazokinzana. Hivyo pana uwezekano wa kuwa na sarufi mbovu. Pia kuna uwezo wa mzungumzaji kubadili msimbo, kwa sababu wana uwezo wa kuhimili lugha zaidi ya moja. Tutaendelea tuangalie wingi lugha katika sehemu ifuatayo. Wakati mwingine, kwa heri.